Leo hii tunatathmini kuweka maabara Geita, na tayari tulishazungumza na wenzetu wa tume, wameshatuonesha eneo la kuanzia, lakini tumshukuru mkuu wa mkoa wa Geita alishatupa eneo tayari. Tutaanza hapo, sio kwamba wengine tunawabagua, sio kwamba tunawabagua, na maeneo mengine yote tutafika. Tulitoka mwaka 1925 tuko Dodoma, lakini tunaanza kufanya matawi sehemu zingine, ila tutavumiliana, tutaenda polepole tukipanua wigo, kwa kuwa tunaamini kwamba uchimbaji utakuwa ni uchimbaji endelevu kwa muda mrefu sana. Mimi nashukuru sana sana sana, na tutaandaa mafunzo mengine zaidi. Tumeanza na hili la sampuli, lakini tutaenda kwenye mafunzo ya kijiolojia, tutachakata data ambazo zinakuwepo, tutashirikishana kwa sababu taasisi na yenyewe itachaji, lakini kwa gharama ambazo zitakuwa zinaifanya iendelee kuwepo, lakini wakati huo tusije tukachaji kwa hasara. Na hapa tumefanya nadharia, tunakwenda sasa kwenye vitendo. Kuna maeneo watatuelekeza wenzetu, hatutasema kwamba tumembagua fulani bado, kwa sababu tutaendelea mwaka hadi mwaka, tutafikia mahala pazuri sana. Muwasalimie wachimbaji wenzenu, waambieni taasisi imejipanga kuwasaidia na mtuelewe. Kuna timu ambayo tutaiweka ya wachimbaji wadogo hapa, angalau wakati wowote kukiwa kuna shida, basi unaweza ukampigia CEO kumbe amebanwa na yeye ofisini au msaidizi wake, lakini angalau kuna timu ambayo inaweza kila tunapokwenda tunashirikiana namna ambavyo tunaweza tukatatua matatizo. Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwa kweli anawajali. Mliona mlikaa naye kikao cha kwanza, cha pili, na sisi wasaidizi wake tumefuata. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu endelee kutuongoza waziri wetu, na pia muiombee GST yetu iendelee kuwepo. Mungu awabariki sana. Naomba sasa nitamke kwamba mafunzo tumeyaairisha kwa sababu tutaendelea. Asanteni sana.
Mafunzo haya yamekamilisha sehemu muhimu sana ya mnyororo muhimu hasa katika serikali yetu ya awamu ya tano ya ukamilishaji na uandaaji wa uchakataji wa viwanda vya madini. Yanatupa nafasi ya kipekee kabisa ya kuweza kupata sampuli kwa design inayotakiwa, kwa namna inayotakiwa na kwa namna ambayo sasa inaenda kutupa mafanikio. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunawaahidi sisi tunaenda kuwa mabalozi wazuri, wachimbaji wazuri, lakini tunaenda kuwaambia wachimbaji wote Tanzania, taasisi yetu ya jiolojia ambayo ndio GST imejipanga vilivyo, pamoja na wizara yetu imejipanga vilivyo kuhakikisha inakomboa sasa uchimbaji mdogo. Tunatoka kwenye uchimbaji wa kubahatisha,tunaenda kwenye uchimbaji wa uhakika wa kujua tutakavyochimba, na utaturahisishia, itatupunguzia gharama zetu, na tunawaahidi GST itakuwa ni mshirika muhimu sana wa uchimbaji mdogo Tanzania.